Ushawahi kujiuliza ya kwamba Mungu atakukumbuka kwa lipi wakati utakapokuwa unahitaji msaada wake? Kuna wakati unakuja hautakuwa na nguvu kama hivi leo. Kuna wakati unakuja hautaweza kuomba kama hivi leo na kuzungumza. Wakati huo utakuwa umelala kitandani, hata daktari nao watashindwa kutibu. Hebu ushawahi kujiuliza? Mkumbuke mtumishi wa Mungu. Wakati Hezekia anaugua, maandiko yanasema ilifikia wakati wa kufa, na ndio maana Mungu akamtumia nabii Isaya akamwambia, enenda ukamwambie atengeneze mambo, la sivyo anakufa kabisa. Hezekia naye baada ya kusikia ule wito na kusikia ile habari, aliposikia ile habari, maandiko yanasema ya kwamba Hezekia aligeuka akapiga magoti akamsihi Mungu akimwomba akasema, E Mungu, kumbuka jinsi nilivyoenda kwa haki mbele zako. Naye Mungu alisikia. Kabla ya nabii kutoka nyumbani mwa Hezekia, maandiko yanasema kwamba Bwana akamtuma akamwambia, enenda rudi kamwambie mkuu wa watu wangu. Tunaona Mungu anamwita tena mkuu, na wakati tayari ilikuwa ni hali ya kufa kwake, Mungu anabadilisha kibao, anamwambia enenda ukamwambie mkuu wa watu wangu ya kwamba nisikie maombi yake na nitamponya pia. Na akamponya kweli, kwa miaka 15 akamwongezea. Kwa Mungu alimkumbuka Hezekia ni kwa sababu ya alivyoenda kwa haki mbele zake kwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo na wewe hivi leo kuna wakati unakuja utahitaji msaada wa Mungu. Kuna wakati utakwenda kumkumbusha, utamkumbusha jambo gani Mungu? Mkumbuke Dorcas wakati amekufa. Maandiko yanasema ya kwamba kwa ajili ya sadaka pamoja na matendo yake mema aliishi tena Dorcas. Kwa ajili ya sadaka na matendo mema aliishi tena. Wajane walilia wakionyesha zile kanzu. Kwa ajili ya sadaka na matendo mema Dorcas alipata kuishi. Mimi na wewe je, mwanadamu, tuna kipi cha kumkumbusha Mungu? Maana wakati unakuja ambao hautaweza, madaktari watafikia mwisho, kikomo cha fikra zao kukutibu hataweza. Kuna wakati unakuja utalala na hapatakuwa na mtu wa kukuhudumia, hata watoto wako ulionao. Wakati huo utakuwa unasubiria msaada wa Mungu tu pekee.